Kucheza mechi moja anafunga goli 7. Kama unakumbuka kuna msimu, hata msimu wa Sopu, msimu uliopita nyuma, kuna mshambuliaji alifunga goli, hata sio kama hata nyinyi mnamjua, alikuwa tu acha Sopu. Msimu uliopita nyuma kuna mtu alicheza timu gani, alifunga goli zake nyingi mpaka leo hii alifika kule kwao anakumbusha watu, mimi ndio mfungaji bora wa mashindano ya Azam. People hawakumbuki kwa sababu hakuwa kwenye zile big round against big team kuweza kuperform. Yeye anasema mimi nilikuwa mfungaji bora michuano ya Azam. Ulifunga wapi? Mechi nyingine haikuonyeshwa, unajua zile. Kwa hiyo at least tungeanza kucount kwenye ile hatua kubwa zaidi kwamba top scorer bwana wa Azam Sports Federation anaanzia labda round hii, round ambayo tunapiga hesabu imebakia wamba kweli kweli. Then tunaanza kucount, wewe funga. Kifunga goli 4 au kifunga goli 5, goli 6 hapo na yes, huyu kweli ni mshambuliaji bora. Kwa bwana Rama, kwa swali lako nafikiri hayo ni maoni yangu nimeyatoa. Kama yatapendeza kufanyiwa kazi, lakini sio msimamo wa Yanga, tuelewane, sio msimamo wa Yanga.
Kwa hiyo yamepokelewa.
Au ni maneno tu ya Ally Kamwe nimeyatoa.
Hayo ni maoni ya mdau wa soka Ally Kamwe.
Ikionekana hayana maana, nihesabiwe tu kama wanavyohesabiwa wapuuzi wengine, apuuzwe, maisha yaendelee, sisi tuna enjoy, yes.
Kiandamizi.
Lakini msemaji, tuambie kuhusiana na jezi. Leo Young Africans imebadilisha jezi, imevaa jezi za kijani. Lakini tulizoea kuona kwamba hata wewe pia umekuwa ukiziita jezi nyeusi ndio jezi zenye bahati kwa Young Africans. Tunashuhudia kwenye kurasa yako ya Instagram pale. Leo zimevaliwa jezi za kijani lakini ushindi umepatikana tena wa magoli 8.
Nimeamini wanaosemaga watu wembamba wana roho mbaya. Yaani kurugenzi tuvae jezi nyeusi kweli Latifa? Kweli kabisa, yaani tumfunge Club Africain na jezi nyeusi. Tuvae kurugenzi. Una hata huruma wewe mama. Huyu ndio ukimwachia mtoto atakuwa anamfinya huyu. Umezaa mtoto wako unamfinya na roho mbaya huyu.
Yaani kwamba viwango havilandani.
Sasa nataka mpaka hiyo nahitaji uchambuzi hilo. Timu inayocheza michuano ya shirikisho against timu ya daraja la pili, mechi inapigwa Benjamin Mkapa saa 1 usiku. Nimekupa factor za kimpira, yaani saa 1 usiku mkifanya interview na kurugenzi, sidhani kama kuna player hata mmoja ambaye amewahi kucheza mechi ya mpira kwenye maisha yake saa 1 mpaka saa 3. Sasa hiyo vitu hivyo kwenye mpira sasa vina maana. Ndio maana wenzetu ukisikia mtu anakwenda kucheza mechi saa 1, anatakiwa train kwenye ule muda wa mechi, afanye mazoezi au afanye train muda kidogo, azoee mazingira ya usiku. Kwa hiyo anacheza anasinzia pale, huwezi kujua. Pengine saa 2 huko Simiyu mtu kashalala. Ni mpira, yaani usishtuke, wewe saa 2 mtu kashalala, wewe unamleta kwenye dakika 90, alafu unaenda kwenye pitch ya Benjamin Mkapa ambayo mtu akifika tu hapa kabla hata ya mechi kuanza, yeye anaanza kushangaa kwamba bwana hapa alikujaga Al Ahly hapa.
Anaota moto.
Hapa alikujaga Mazembe hapa, hapa ashakujaga Brazil. Kwa hiyo inamchukua dakika 15 ndo anaingia mchezoni. Kama unaona leo kurugenzi, magoli ambayo tumewafunga haraka haraka ni muda ambao wao hawajaingia kabisa mchezoni. Yaani ndio kwanza kama unakumbuka baada ya goli la 3 la 4 wakaitana kwanza kikao. Wanakumbushana, hey jamani tupo kwenye mechi. Sababu walikuwa kama mtu yuko anashangaa tuko Benjamin Mkapa jamani, kumbe ndio pitch ndio hii. Na hata kipa kwa magoli alikuwa anafungwa anaona yes bana, nami nipigwe moja hapa.
Ndio.
Nipate kidogo kuonekana, unaona eh?
Na amezungumza, amesema kwamba mmoja wa watu ambao alikuwa anahofia sana ni Aziz Ki.
Na Azizi amekuwa muungwana. Wallahi Azizi na Morrison kama mmefuatilia. Kipa wa kurugenzi ni golikipa mzuri, ana room ya kukua, lakini uliona mtu akilenga on target ni rahisi kupata goli. Sasa ni ile excitement aliyokuwa nayo. Sasa Azizi kama unafahamu strength yake ya kupiga. Leo ali attempt shoot moja tu na ilipiga kutokea, alikuwa anatafuta goli la mashindano, akatafutia mbali. Lakini kwenye zile 18 pale mita 20 hakuattempt hata moja. Alikuwa anapiga tu pass. Na hata Morrison ukimchunguza, walikuwa tu wanapiga pass hawa vijana waweze kupata magoli. Kwa hiyo kama Azizi angeamua leo bwana sasa na waitu kuwafunga kurugenzi. Leo ingi mashindano angeweza kufungwa hapa hapa. Una goli 100 hapa, goli 200.
Ali, imagine Maela angekuwepo leo. Labda kungekuwa nani?
Hapana, Maela anapumzika na kazi. Tarehe 25 Disemba, Christmas. Tuna jambo kubwa sana.
Wazee wa 9 Disemba.
Mwezi wa 12.
Tarehe 25 Disemba mwezi huu tuna mechi hapa na Polisi, tuna mechi na Coast. Lakini msisahau tarehe 25 Disemba Christmas, tukishakula pilau.
Chamazi.
Na siku hiyo si pilau tutakula nyumbani.
Nakulia
Tutatia kwenye hotpot. Tutakuwa na sahani zetu, tutaenda kula pale pale Chamazi.
Mechi ngumu sana hiyo.
Labda walete hapa. Ngumu umesema wewe kaka, umesema wewe kaka. Sisi tutoka nasemaje?
So anasema wao wazee wa 9 9.
Tarehe 25 Disemba inshallah Mungu akijalia. Tutatoka na mapoti yetu nyumbani mapema saa 7 tunagawana pale pilau tunashiba, alafu mbungi inaanza.
Azam kuna caretaker wa moto sasa hivi.
Na kama wao wanajiweza
2-2 kwenye mchezo uliopita. 2-2 zilimalizika hapa kwa Mkapa.
zile ambazo Fei alipiga mita 30. Tulikuwa tunataka tujue yule kipa ubovu wake, tushajua. Yule kipa ukipiga mita 30 unaomba Mungu kamba. Sasa kweli sasa
Ali, mnajipangaje kwenda huko Azam baada ya kucheza mechi yenu ya Polisi, Coastal, vibarua vigumu hivyo, unakutana na Coastal ambaye mmepambana naye kule Arusha, mnakutana na Polisi, lakini pia mnaenda ugenini sasa kule Chamazini.
Hiyo mechi muda wake utafika. Leo nimekwambia tu kwamba Christmas tutailia pale.
Umetupa exclusive.
Yaani wasifikiri kwamba tutakula nyumbani. Tutaamka, tutakwenda kula Chamazi. Lakini tunawasikiliza, waenda mechi wakaleta hapa. Tunaona mechi fulani hapo walihamisha, wao si unajua wanaanza kuhamishaga mechi.
Kuna dalili hizo?
Kuna mechi hapo walihamisha hapo wakaleta hapa. Waenda wakahamisha wakaleta Benjamin Mkapa. Lakini sisi tunawasikiliza wao. Wakitaka twende pale complex, wakitaka tupeleke labda uwanja mwingine ule wa vumbi, sisi tarehe 25 Disemba inshallah tuna kazi nao.
Semaje?
Hata wapeleke mkoani.
Watachagua wao uwanja, lakini inshallah tuna kazi nao. Tena kazi kubwa, kazi ya kiume kweli kweli. Kwa sababu pale kwenye ushindani tumegundua yeye ndo mtu ambaye kidogo anatupa madhara. Kwa hiyo lazima tumshughulikie. Nani? Nani? Ah, unaona uliza swali unasema? Anauliza amuofi zile penalti za Maruani ndo anauliza hapa hii. Uliza kwa sauti.
Semaje, mimi nataka kujua afya ya CEO Andrew Mtine anaendeleaje?
Anaumwa?
Wanaendeleaje tu hatujamuona hapa.
CEO amesafiri leo. Hii taarifa mjapata eh?
Hatujaipata.
Amfuatilii kwenye application ya Yanga. Ndio shida hiyo.
Tuambie anaendeleaje CEO.
CEO amesafiri leo majira ya saa 11 ameelekea Misri. Huyu mbona anashtua shtua sana? Yaani umeulizia afya ya bosi wangu. Mimi sijui kama anaumwa. Huyu anajua bosi wangu anaumwa. Wewe nani Latifa vipi leo? CEO amesafiri bwana, amekwenda Egypt. Kesho kuna draw ya michuano ya shirikisho inapangwa. Kwa hiyo kama Yanga lazima tuna mwakilishi pale. Sio tujue CEO mwenye uzoefu. CEO ambaye amekutana na mikuki mingi. Sio tu pressure kidogo unatema bungo. Huyu ni CEO ambaye kakaa mazembe, ana uzoefu. Watu wakisema na kifua cha kuvumilia. Unaelewa? Masio kimbia kimbia.
Pale kuna masio gani hao ndio?
Ah, sio lazima uvumilie bwana. Sio kidogo tu Usisubamba kususa. Tulianza msimu pamoja, asikimbie mtu. Mtu wewe msimu unaanza sema we are unstoppable unakimbia. Unstoppable yeye mpaka mwisho. Hamna mtu kukimbia. Na mimi niwaombe ndugu zangu. Akija pale ofisini sana mwezi mmoja, akirudi wafunge mlango. Hamna mtu kutoka. Kama tulivyoanza tumalize wote. Hamna mtu kukimbia.
Hilo unampa Ahmed.
Ahmedally ndugu yangu yupo. Akisha anakuwa na kufuli la Solex.
Kwamba wataanza kupukutika.
Sio akija tu ule anayetema bungo ule kwamba akasemwa kidogo akakimbia. Akiingia afunge mlango. Ambaye sio we are unstoppable mwanzo mwisho, haitoki mtu. Yaani tuko mbambane.
Hivi Ahmed ataweza hilo jambo?
Anaweza Ahmed.
Unamwambia?
Anaweza. Kama hana hela ya kufuli nitampelekea. Bonge la kufuli. Bwana unstoppable iendelee. Sio unstoppable mechi 15 yayu. Hapana. Tuongo. Bwana nashukuru sana ndugu zangu bwana.